Angekuwa pahali yupo.
If God didn't call me, I wouldn't be here speaking.
Kama Mungu hangemuita angekuwa mahali hapa akinena.
I am here because I am called.
Yuko hapa sababu ameitwa.
And I am here because I am sent.
Yuko hapa sababu ametumwa.
Sent to preach God
Ametumwa akamhubiri Mungu
to people that they may know Him.
kwa watu ili wakamjue,
And once they know Him, that they may believe in Him.
na wakimjua wakamwamini,
And that when they believe Him, they call unto Him.
na wakati watakapomwamini wakamuite,
And when they call unto Him, they be saved.
na wakati wanapomuita wakaokoke.
That is my main agenda,
Hiyo tu ndiyo kazi yake,
to let God be known to the people.
kuhakikisha Mungu amejulikana kwa watu.
The greatest duty for a servant of God
Kazi kubwa ya mtumishi wa Mungu
is to let people know the God to worship.
ni kuhakikisha watu wamejua Mungu wanayepaswa kumwabudu.
You know, you cannot relate to something you don't know.
Unajua huwezi jifananisha na kitu ambacho haujui.
So people must know God.
Kwa hivyo watu lazima wamjue Mungu.
We must preach God to them
Lazima tuhubiri Mungu kwao
and preach His kingdom to them as well.
na kuhubiri ufalme wake kwao,
Because the days are numbered.
kwa sababu siku zimehesabiwa.
Just a moment and Jesus will come back.
Ni kwa muda tu na Yesu atarudi.
So it is important for everyone to be reached.
Kwa hivyo ni muhimu kwa kila mmoja akafikiwe.
The Bible says that this gospel must be preached
Biblia inasema hii injili lazima ihubiriwe
to all creatures in the world.
kwa kila mmoja ulimwenguni,
Then the end shall come.
na mwisho utakuja.
We are striving towards the end.
Tunang'ang'ana kufika mwisho,
And the greatest sign of the end is preaching the gospel to all creatures.
na ishara kubwa ya mwisho ni kuhubiri injili kwa kila mmoja.
You know, when everyone hears the gospel,
Unajua, wakati kila mmoja anaposikia injili,
Jesus will have no option but to come back.
Yesu hatakuwa tu na jambo lingine ila kuja.
So the quicker the better.
Kwa hivyo jinsi itakavyofanywa haraka ndivyo vizuri,
The faster the better.
kuharakisha ndiko kuzuri.
So we must work overtime.
Kwa hivyo lazima tufanye masaa zaidi,
Preach the gospel in all platforms.
tuhubiri injili katika kila pahali.
Preach the gospel physically.
Tuhubiri injili kwa kuonekana,
Preach the gospel on television.
tuhubiri injili kwa televisheni,
Preach the gospel on the radio.
tuhubiri hata kwa redio,
Preach the gospel in social medias.
tuhubiri injili hata kwa mitandao.
We must preach the gospel one-on-one.
Lazima tuhubiri injili pamoja.
We must preach the gospel house to house.
Lazima tuhubiri nyumba kwa nyumba.
We must preach the gospel in crusades and open airs.
Lazima tuhubiri injili kwa krusedi.
And that is our main purpose
Na hiyo ndiyo kazi yetu kuu ya kuitwa.
of the calling. I want us to learn today about the true definition of a neighbor.
Nataka siku ya leo tukajifunze maelezo kuhusu jirani.
Hallelujah.
Haleluya.
You may take up your seats in the presence of God.
Unaweza keti katika uwepo wa Mungu.
We are reading from Luke 10, chapter 25.
Tunasoma Luka 10 mstari wa 25.
The Bible talks about the Good Samaritan.
Biblia inaongelelea kuhusu Msamaria mwema.
This is a story of a true neighborhood.
Hii ni historia ya kuhusu jirani mwema.
Who is your neighbor?
Jirani yako ni nani?
That is the question we want to answer today.
Hilo ndilo swali ambalo tunataka kujibu siku ya leo.
And the Bible says, and behold, a certain lawyer stood up and tempted him, saying, Master, what shall I do to inherit eternal life? He said unto him, What is written in the law? How readest thou? And he answering said, You shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your strength, and with all your mind, and your neighbor as yourself. And he, Jesus, said unto him, You have answered right. This do, and you shall live. Then verse 29, the Bible says, But he, willing to justify himself, said to Jesus, And who is my neighbor? And Jesus answering said, A certain man, verse 30, Went down from Jerusalem to Jericho and fell among thieves, which stripped him of his raiment and wounded him, and departed, leaving him half dead. And by chance there came down a certain priest that way. I want you to note this scripture as we go down. By chance there came down a certain priest that way, and he saw him, he passed by on the side. And likewise a Levite, when he was at the place, came and looked at him or on him, and passed by on this other side. But a certain man, a certain Samaritan, you know, the Samaritans and the Jews normally were enemies those times. He, as he journeyed, came where he was, and when he saw him, he had compassion on him. I want you to underline that line. He had compassion on him. And went to him and bound up his wounds, pouring in oil and wine, and set him on his own beast, and brought him to an inn, and took care of him. And on the morrow, when he departed, he took out 2 pence and gave them to the host or the inn owner, and said unto him, Take care of him, and whatever or whatsoever you spend more, when I come again, I will repay you. Which now of these three do you think was neighbor unto him who fell among the thieves? And he said, He who showed mercy on him. Then Jesus said unto him, Go and do you likewise. Underline verse 37 as well.
Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama hamjaribu, akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye hakitaka kujidai haki, alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo halipo, na alimwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachokigharamikia zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
Mark 6:34, the Bible says, And Jesus, when he came out, saw much people and was moved with compassion toward them, because they were a sheep not having a shepherd. And he began to teach them many things. Mark 6:34. Jesus, when he came out, saw much people and was moved with compassion toward them, because they were a sheep without a shepherd. And he began to teach them many things. He was moved with compassion toward them.
Naye aliposhuka mashuani akaona mkutano mkuu, akawahurumia, Kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The story that we just read is a very wonderful story.
Historia ambayo tumesoma tu ni historia ya ajabu.
And in the life of Jesus, we see him moved consistently by compassion towards the people.
Na katika maisha ya Yesu tumeona tu akitembea na kwenda akiwahurumia watu.
Jesus was moved with compassion towards people's emotional and spiritual needs, even physical needs.
Yesu alikuwa anatembea tu akiwahurumia watu katika hali zao, katika mahitaji yao.
If you continue reading where we have stopped in Mark 6:34, you will see Jesus teaching them many things, and the day went on without them noticing.
Ukiendelea kusoma mahali tumefika katika Marko 6:34, utaona Yesu aliendelea kuwafundisha mambo mengi na masaa yalienda bila wao kutambua.
And because they were away from town,
Na kwa sababu walikuwa mbali na soko,
Jesus thought that if I release them, they will faint on the way.
Yesu akaona na nikiwaachilia wanaweza hata anguka njiani.
And he spoke to their disciples and told them, give them something to eat.
Na akanena na mitume wake akawaambia wape kitu wakale.
That reminds us of the feeding of the 5,000 men.
Hiyo inatukumbusha Yesu akiwalisha watu 5,000.
And the story goes on, you remember how it goes.
Na historia inaendelea tu, nakumbuka vile inaendelea.
But I want to emphasize and underline compassion, compassion, mercy.
Lakini nataka kuzingatia na kupigia mstari huruma.
The literal definition of a neighbor is a person near you.
Maelezo zaidi ya jirani ni nani? Ni yule mtu tu yuko karibu na wewe.
Yani maelezo ya asilia, the literal meaning of a neighbor is a person who lives or resides or dwells next to you or near you.
Maelezo ya asilia kuhusu jirani ni nani? Ni yule mtu ambaye anaishi karibu na wewe.
But Jesus' definition of who a neighbor is is totally different.
Lakini maelezo ya Yesu kuhusu jirani ni nani ni tofauti.
This certain man, the Bible says, was going from Jerusalem to Jericho.
Huyu mtu ambaye anazungumziwa alikuwa anatoka Yerusalemu akienda Yeriko.
And along the way, the Bible says he was attacked by thieves.
Na njiani akapatana na wanyang'anyi.
And they beat him and hurt him and left him for the dead.
Wakampiga, wakamuumiza na wakamwacha tu karibu kufa.
And a certain priest passed by.
Na nabii akapitia hapo.
A certain priest,
Nabii kuhani.
Kuhani. And the Bible says the priest saw him but passed by him on the other side.
Biblia inasema kuhani alimuona lakini alipita kando.
Likewise, a Levite came, saw the wounded man, but passed on the other side.
Na mwingine akapita akamuona lakini akapita kando.
Mlawi akaja. And the third person to pass by, the Bible says, was a Samaritan man.
Na mtu wa tatu kupita alikuwa Msamaria.
Why does the Bible underline or emphasize that the third man was a Samaritan man?
Kwa nini Biblia inazingatia ya kwamba mtu wa tatu alikuwa mtu Msamaria?
The Bible wants to define to us that the person who was wounded was a Jew.
Biblia inataka kutuonyesha ya kwamba yule mtu ambaye alikuwa ameumia alikuwa Myahudi.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
He was an Israelite.
Alikuwa Mwisraeli.
And the Israelites, the Jews and the Samaritan, normally those times they were enemies.
Wayahudi na Wasamaria huo wakati walikuwa maadui.
You remember the Samaritan woman telling Jesus that we don't mix, we don't interact. Why are you asking me for water?
Unakumbuka mwanamke Msamaria akimwambia Yesu, Wasamaria na Wayahudi huwa hawachanganyiki, kwa nini unaniitisha maji?
Seeing that I am a Samaritan woman.
Ukiniona tu mimi ni Msamaria, mbona unaniitisha maji?
But there was something more than what Jesus wanted.
Lakini kulikuwa na kitu zaidi ya kile Yesu alikuwa anataka.
So the Bible wants to show us that The Levite was a Jew.
Biblia inataka kutuonyesha huyo Mlawi alikuwa Myahudi,
The priest was a Jew.
kuhani alikuwa Myahudi,
But the third person was a Samaritan man.
lakini mtu wa tatu alikuwa Msamaria.
And when he arrived to where the wounded man was,
Na wakati alipofika mahali huyo mtu aliyekuwa ameumizwa alikuwa,
the Bible says that he was moved with compassion toward the wounded man.
Biblia inasema alimhurumia huyo mtu,
And he went ahead, bound his wounds, and carried him with his own beast.
na akaenda akamfunga hizo vidonda na akamwekelea kwa mnyama wake.
Hallelujah.
Haleluya.
And he carried him to the nearest inn or restaurant or hotel or hostel.
Na akambeba akamweka kwa hoteli iliyokuwa karibu,
And the man said, I am leaving this man here.
na akawaambia, ninaacha huyu mtu hapa.
And he gave some money to the owner of the inn.
Na akatoa dinari akampatia mwenye hoteli,
And he said, whatever he spends more,
na akawaambia kile atakachotumia zaidi,
when I come back, I will repay you.
wakati nitakaporudi nitawalipa,
Count it on my bill.
nihesabieni.
Then Jesus turned to the man who wanted to know how he can see the kingdom of God or receive the kingdom of God.
Na Yesu akawageukia watu ambao walikuwa wanataka kuona ni jinsi gani anaweza pokea ufalme wa Mungu.
He was actually having a conversation with a lawyer.
Alikuwa na mazungumzo na wakili.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
I don't know whether the lawyer was genuine or actually the Bible said he tempted him. He was tempting Jesus.
Huyo wakili alikuwa anamjaribu Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
He didn't know whether Jesus knew the law.
Hakujua kama Yesu anajua sheria.
He thought that he was the only lawyer in town.
Alifikiria yeye tu ndiye wakili katika huo mtaa.
But he met one who understood the law better.
Na akapatana na mmoja ambaye halielewa sheria zaidi.
If you ask an ordinary lawyer who a neighbor is, they will tell you is the person who lives next to me.
Ukiuliza tu wakili mmoja jirani ni nani, atakwambia ni yule tu yuko karibu nami.
But if you ask Jesus, he will tell you that your neighbor is the person who shows you compassion.
Lakini ukimuuliza Yesu jirani yako ni nani, atakwambia ni yule mtu ambaye anakuonea huruma.
Your neighbor is the person who is ready to spend on you.
Jirani yako ni yule mtu yuko tayari kutumia vitu vyake kwako.
Your neighbor is the man who wants to spend money on you.
Jirani yako ni yule mwanaume ambaye anataka atumie vitu vya pesa zake kwako.
Jesus, when he was asked, or rather he turned to the man and asked him, who among the three was neighbor to the man who was wounded by thieves?
Yesu alipoulizwa aliwageukia na akawauliza, kwa hao watatu ni nani amekuwa jirani?
Then the lawyer said, the one who showed compassion and mercy.
Na wakili akasema yule ambaye ameonyesha huruma.
Then Jesus told him, go and do the same.
Na Yesu akamwambia, enda na ukatende hivyo hivyo.
Now the Bible is challenging us this morning.
Biblia inatutia changamoto asubuhi ya leo.
After getting the true definition of true neighborhood,
Vile tumepata maelezo zaidi ya jirani mwema.
what is required of us as a people?
Ni nini sasa inahitajika kwetu kama watu?
What is required of us as believers?
Ni nini inahitajika kwetu kama waumini?
What is required of us as preachers of the gospel of Jesus Christ?
Ni nini inahitajika kwetu kama wahubiri wa Injili ya Kristo?
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Do likewise. Go and do likewise.
Enda ukatende vivyo hivyo.
In the book of Proverbs, chapter number 2, number 3 and verse 27, if we can rush there, all of us.
Kitabu cha Methali
3:27.
3:27.
My Bible says that withhold not good from them to whom it is due. Treatment of neighbors. The heading of my Bible is treatment of neighbors. How are you supposed to treat your neighbor?
Ni aje unapaswa kumhudumia jirani yako?
Withhold not good from them to whom it is due, when it is in the power of your hand to do so.
Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao.
Withhold not a good thing
Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao,
from them to whom it is due,
ikiwa katika uwezo wa mkono wako ya kuwatenda.
when it is in the power of your hand to do it.
Ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda.
It was in the power of the hand of the priest to help the wounded man.
Ilikuwa katika nguvu ya mikono ya kuhani kumsaidia aliyekuwa ameumia,
But he didn't do so.
lakini hakufanya hivyo.
It was in the power of the Levite to help the wounded man.
Ilikuwa katika mikono ya Mlawi kumsaidia huyo Myahudi, lakini hakufanya hivyo.
But he didn't do so. It was in the power of the hand of the Samaritan man
Ilikuwa katika nguvu za mikono za Msamaria
to help the wounded man.
kumsaidia huyo mtu aliyekuwa ameumizwa,
And he chose to do so.
na akachagua kufanya hivyo.
When given an opportunity, my brother, my sister,
Wakati unapopewa nafasi, ndugu yangu na dada yangu,
to do good, evil, or pass, what will you do?
kufanya mema, kufanya mabaya, ni nini utafanya?
God has given us the best choice.
Mungu ametupatia chaguo lililo jema.
Go and do good to any man you find having need.
Enda ukafanye yaliyo mema kwa kila mtu ambaye unampata akiwa anahitaji.
It doesn't matter whether you have an affiliation or not. It doesn't matter whether you have a relationship with them or not.
Haijalishi mko na mahusiano ama hamna.
It doesn't matter whether you know them or not.
Haijalishi unawajua ama hauwajui.
A wounded man needs nursing.
Mtu ambaye ameumia anahitaji kuhudumiwa.
It doesn't matter from whom.
Haijalishi ni kutoka kwa nani.
Any man who is sinking or drowning in a pool of water,
Mtu yeyote ambaye anabebwa kwa maji
they need to be saved.
wanahitaji kuokolewa.
It doesn't matter by who.
Haijalishi ni kutoka kwa nani.
It doesn't matter whether by their tribesmen.
Haijalishi ama ni kutoka kwa watu wao.
It doesn't matter whether by the people they hold the same belief.
Haijalishi ni kutoka kwa watu ambao wanaamini.
A drowning man needs help.
Mtu ambaye anabebwa na maji anahitaji msaada.
And this is the lesson this morning, church, that we should not withhold good
Na haya ndiyo mafunzo asubuhi ya leo, ya kwamba tusishike yaliyo mema
to those to whom it is due.
kwa wale ambao wanahitaji msaada.
Binding of the wounds of the wounded man was so due to him.
Kufunga vidonda vya aliyekuwa ameumia kulikuwa ni kwa huo wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
If the Samaritan man didn't choose to help the wounded man,
Kama Msamaria angechagua kumsaidia,
we don't know whether this story would be there.
hatujui kama hii historia ingekuwa,
Because probably maybe the wounded man could have died
kwa sababu labda huyo mtu angekufa,
because he was near to death.
kwa sababu alikuwa karibu kufa,
And the Samaritan man chose to do the good thing.
na Msamaria akachagua kufanya yaliyo mema.
And because of the act of doing good,
Na kwa sababu ya hilo tendo la kufanya mema,
today we are reading about the Good Samaritan.
ndio maana siku ya leo tunasoma kuhusu Msamaria mwema.
Before he did anything to the wounded man,
Kabla, wakati hakuwa amefanya kitu kizuri kwa aliyekuwa ameumia,
he was just a Samaritan.
alikuwa tu Msamaria.
He was just a Samaritan.
Alikuwa tu Msamaria.
But he chose to have a proper definition of his name.
Na akachagua kuongezea maelezo mazuri ya jina lake.
Today the opportunity is there.
Siku ya leo nafasi iko.
Given to you, what will you choose to do?
Ukiwa imepeanwa kwako, ni nini utachagua kufanya?
Many have chosen to do evil.
Wengi wamechagua kufanya yaliyo mabaya.
Many have chosen to be thankless.
Wengine wamefanya tu kutoshukuru.
Many have chosen to do the opposite.
Wengine wamechagua kufanya kinyume.
Verse 28, the Bible says, "Say not unto your neighbor, go and come again, and tomorrow I will give when you have it By you.
Usimwambie jirani yako nenda urudi alafu na kesho nitakupa, nawe unacho kitu kile karibu nawe.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
We must learn to help
Lazima tujifunze kusaidia
the same way we desire to be helped by God.
kama vile tu sisi tunavyotamani kusaidiwa na Mungu,
The same way we desire and deserve to be shown mercy by God.
kama vile tu tunavyotamani kuonewa huruma na Mungu,
We must be ready to show mercy.
nasi lazima tuwe tayari kuonyesha huruma.
We must not be bound by religion.
Hatupasi kuwa tumefungwa tu
Na dini.
na dini,
We must not be bound by cultural laws.
hatupasi kuwa tumefungwa na mambo ya kimaisha.
We are set free to do good.
Tumewekwa huru ili tukatende yaliyo mema.
It is within your power.
Iko katika uwezo wako.
Nobody dictates the amount of good to be done.
Hakuna yule ambaye anakupa mwelekeo ni wema gani unapaswa kufanya.
Even the small little things count.
Hata zile vitu vidogo.
People think that the gospel is complicated.
Unajua watu wanafikiria injili imechanganyika.
People think that the gospel is about big things.
Watu wanafikiria injili ni kuhusu mambo makubwa.
But let me tell you, children of God, this morning,
Lakini wacha nikwambie watoto wa Mungu asubuhi ya leo,
the gospel is the simplest thing you can apply.
injili ndio kitu rahisi ambacho unaweza ukafanya.
The Bible says, do not withhold good
Biblia inasema usiwanyime yaliyo mema
from them to whom it is due,
kwa wale ambao wanahitaji,
when it is in the power of your hand to do so.
wakati kiko katika mikono yako kufanya.
Do not tell your neighbor, go and come back tomorrow.
Usimwambie jirani yako henda na ukuje kesho.
I know we have many Christians of that kind.
Najua tuko na Wakristo wengi wa aina hiyo.
Hello, am I talking to somebody this morning?
Nazungumza na mtu asubuhi ya leo.
Somebody has something that you need.
Mtu anahitaji kitu ambacho uko
Ako na kitu ambacho unahitaji. And probably they have it in plenty.
Na uko nacho wako nacho kwa wingi.
But when you go asking them for some,
Na wakati unapoenda ukiwauliza,
they will tell you, go and come tomorrow.
watakwambia enda na uje kesho.
Hallelujah.
Haleluya.
That is not the gospel.
Hiyo sio injili.
If you have it, give it now.
Kama uko nayo peana sasa.
If it is within your power, do it now.
Kama uko na uwezo fanya sasa.
Like the word of faith, the word of good doing is a now word.
Kama neno la imani na neno la kutenda ni neno la sasa.
You don't wait for tomorrow to do good.
Haungoji kesho ili ukatende wema.
Do it when it is due.
Fanya wakati umefika.
Do it when you have the opportunity.
Fanya wakati uko na nafasi.
Do it when you have the power.
Fanya wakati uko na nguvu.
If you fail to do it now, you don't know when next opportunity will come.
Ukikosa kufanya sasa, haujui nafasi itapatikana lini tena.
The Bible has talked about a wounded man once.
Biblia imeongea kuhusu mwanaume aliyekuwa ameumia mara moja.
This particular wounded man.
Huyu tu mwanaume ambaye alikuwa ameumia.
It is only one man Jesus has talked about in all the Gospels.
Ni mtu tu mmoja ambaye Yesu ameongelelea katika vitabu vyote.
The priest missed the opportunity.
Kuhani alikosa hiyo nafasi.
The Levite missed the opportunity.
Mlawi alipoteza hiyo nafasi.
The Samaritan grabbed the opportunity.
Msamaria alipokea hiyo nafasi.
Let us be like the Samaritan and grab the opportunity.
Nasi tukawe kama huyo Msamaria na tukachukua hiyo nafasi.
Every time an opportunity of doing good presents itself,
Kila wakati nafasi ya kufanya mema inapokuja kwako, ipokee na moyo wako wote.
grab it with all your heart. Grab it with all your might.
Ipokee pamoja na nguvu zako zote.
Grab it with all your strength.
Ipokee pamoja na nguvu zako.
The same way you love God, the same way we have been taught to love God.
Vile tu unavyompenda Mungu, vile tu tumefunzwa kumpenda Mungu,
Loving God with all our heart.
kumpenda Mungu na moyo wetu wote, kumpenda Mungu na akili zetu zote,
Loving God with all our might. Loving God with all our soul.
kumpenda Mungu na moyo wetu wote, na chochote ambacho tuko nacho.
And all that we have. The same spirit is the spirit of doing good.
Hiyo tu roho ndio roho ya kutenda mema.
The same spirit is a spirit we must move with.
Hiyo tu roho ndiyo roho ambayo tunapaswa kusonga nayo.
Verse 29, the Bible says, divide not evil against your neighbor, seeing he dwells sincerely and securely by you.
29, usiwaze mabaya juu ya jirani yako ambaye anakaa karibu nawe na kujiona salama.
Hallelujah.
Haleluya.
Your neighbor is anyone.
Jirani yako ni yeyote.
Anyone can be your neighbor.
Yeyote anaweza kuwa jirani yako.
Choose whom to make your neighbor.
Chagua ni nani utakayemfanya jirani yako.
The Samaritan man chose to be the person.
Msamaria alichagua kuwa na huyo mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
A lot of things which are within our power.
Vitu vingi ambavyo viko katika uwezo wetu
It is upon us to choose.
ni sisi tukachague.
What will you choose today?
Ni nini utachagua siku ya leo?
What will you choose to do today?
Ni nini utachagua kufanya siku ya leo?
Many have chosen to be evil.
Wengi wamechagua kuwa waovu.
Many have chosen to be wicked.
Wengi wamechagua tu kuwa wabaya.
Many have chosen to do against the will of God.
Wengi wamechagua kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu.
But the challenge is with us this day
Lakini changamoto iko nasi siku ya leo
that we should not devise evil against our neighbor.
ya kwamba hatupaswi kuwatenda mabaya jirani zetu.
Let us talk about the thieves.
Wacha tunenee kuhusu hao wezi.
Let us talk about the people who wounded the man we are talking about.
Wacha tuzungumzie watu ambao walimuumiza huyo mtu ambaye tunazungumzia.
Maybe they were his brothers,
Labda walikuwa hata ni ndugu zake.
in the sense that probably they were of the same tribe.
Labda walikuwa wa kutoka kabila moja.
Maybe they were Jews like the man they wounded.
Labda walikuwa Wayahudi kama mtu ambaye waliumiza.
But they chose to do evil.
Lakini walichagua kutenda yaliyo mabaya.
They chose to hurt a man
Walichagua kumuumiza mtu
who could have been their neighbor.
yule ambaye hangekuwa jirani yao.
They didn't show mercy.
Hawakumuonyesha huruma.
Now let me ask you, church, this afternoon,
Wacha nikuulize kanisa adhuhuri ya leo.
what is the difference between the thieves who wounded the man and the priest and the Levite who passed by him when he needed help?
Nini tofauti ya wezi ambao walimuumiza mtu na kuhani na Walawi ambao walipita tu kando walipompata?
According to me, there is no bigger difference.
Kulingana nami hakuna tofauti.
Because the thieves beat the man and left him to die.
Kwa sababu wezi walimgonga mwanaume na wakamwacha akafe.
The priest saw the wounded man and left him to die.
Kuhani akaona huyo mtu na akampita tu akamwacha afe.
The Levite saw the wounded man and left him to die.
Walawi wakamuona na wakampita tu wakamwacha akafe.
So these three types of people
Kwa hivyo hii aina ya watu watatu
decided to leave a dying man to die.
waliacha tu mtu ambaye alikuwa karibu kufa ili akafe.
But one chose to make a difference.
Lakini mmoja akachagua kufanya tofauti.
May you be the man who makes the difference.
Ukawa mtu ambaye analeta utofauti,
May you be the woman who makes the difference.
na ukawe mama ambaye analeta utofauti,
May you be the believer whom Jesus would use to define the word neighborhood.
na ukawe mtu ambaye Yesu atatumia kuleta maelezo ya jirani mwema.
Hallelujah.
Haleluya.
Everything is within the reach of our hands to do.
Kila kitu kiko karibu na mikono yetu kufanya,
But how we choose to do it leaves a lot to be desired.
lakini vile tunachagua kufanya inaacha mengi ya kutamani.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
And then define who will we be called at the end of the day.
Na zinaleta maelezo ni nini ambacho tutakachoitwa.
Let us learn to do good more than evil.
Tukajifunza kutenda yaliyo mema zaidi kuliko mabaya.
Psalms 41 and verse 1, the Bible says, blessed is he who considers the poor. The Lord will deliver him in time of trouble. Hallelujah. 41
Zaburi 41.
verse 1. Blessed is he who considers the poor. The poor is the needy. Anyone who is needy can be termed as the poor. Not the poor, poor, poor.
Yeyote aliye mahitaji,
When you have a need, You have a need. You don't have what you need.
Wakati uko na hitaji, uko na hitaji sababu hauna unachohitaji.
Poverty is lack.
Umaskini ni kukosa.
You may have different levels of poverty, but poverty basically is lack, is lacking.
Unaweza kuwa na aina tofauti ya umaskini, lakini umaskini ni kukosa.
The wounded man was poor of treatment. He needed treatment, in other words.
Yule ambaye alikuwa ameumia halihitaji kutunzwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says that every opportunity we get to consider the poor is an opportunity actually to be delivered by God.
41.
Psalms 41 verse 1.
Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu.
Hallelujah.
Haleluya.
You hear what the Swahili Bible says, mnyonge, the weak. The wounded man was at the weakest of weakest.
Aliyekuwa ameumizwa alikuwa katika hali yake ya unyonge.
It is only that the Bible does not talk again about this particular Samaritan.
Ni vile tu Biblia haizungumzi tena kuhusu huyu Msamaria.
But I want to believe that he has a better place in the kingdom of God than those who passed by the injured Jewish man.
Lakini nataka kuamini yuko na nafasi njema katika ufalme wa Mungu zaidi ya wale ambao walipita huyo mtu,
Because he practiced good righteousness.
kwa sababu alitenda yaliyo mema.
He did what was right in the sight of God.
Alitenda yaliyo mema machoni pa Mungu.
He did according to the will of God.
Alitenda kulingana na mapenzi ya Mungu.
Why am I saying according to the will of God?
Kwa nini anasema ni kulingana na mapenzi ya Mungu?
Because the final answer to the lawyer who had come to tempt Jesus
Kwa sababu neno la mwisho kutoka kwa wakili aliyekuwa anamjaribu Yesu
was giving him guidance to go and do good.
ilikuwa inampatia mwelekeo aende akatende mema.
Was giving him guidance to go and show mercy to others.
Ilikuwa inampatia mwelekeo aende akawahurumie wengine.
Was giving him guidance to go and show compassion to people.
Ilikuwa inampatia mwelekeo wa kwenda kuonyesha huruma kwa wengine.
I don't know what's your reaction when you find a needy people.
Sijui ni aje huwa unafanya wakati unapata walio na hitaji.
A lot of times I look at people and just have mercy on them.
Wakati mwingine anawatizama na anawahurumia tu.
And that is the nature of Christianity.
Na hiyo tu ndio hali ya wokovu.
Jesus would never let people go home hungry,
Yesu angewaacha watu waende wakiwa na njaa.
even though he had done a lot of miracles to them.
Ingawa alikuwa amefanya miujiza mingi kwao, bado hangewalisha.
He would still feed them. And that is why you saw many people in the multitude, they were actually not coming for miracles.
Ndio maana uliona watu wengi katika kongamano hawakuwa wanakujia miujiza.
But they came because he used to feed them.
Walikuwa wanakuja sababu alikuwa anawalisha.
There are people who attended Jesus' meetings and crusades because they knew at the end of it, Jesus will give them something to eat.
Kuna watu walikuwa wanaenda katika crusade na makongamano ya Yesu sababu walijua baadaye watapata kitu ya kukula.
How I wish we could do the same to those that who attend our crusades today.
Naomba tu nasi tukaweza kufanya hivyo tu kwa wale ambao wanahudhuria mikutano yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus' nature was that full of compassion.
Yesu maisha yake ya kawaida yalikuwa tu yamejawa na huruma.
Now listen to this. If you consider the poor, then the Lord will deliver you in time of trouble.
Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu.
Helping someone who is in trouble is an investment for future reaping or harvesting.
Kumsaidia mtu ambaye yuko na taabu, ambaye yuko na shida, ni kuwekeza kwako kwa baadaye.
Hallelujah. It is like sowing a seed, knowing that at such a time you will reap when you don't get weary.
Haleluya. Ni sawa tu na kupanda mbegu ukijua wakati fulani nitavuna kama sitachoka.
The second benefit is that the Lord will preserve him and keep him alive. You cannot help or consider the poor in the time of trouble, then you die. You can't.
Huwezi muangalia mnyonge wakati yuko na shida alafu nawe ufe.
The Samaritan earned himself long life because he saved a dying man.
Msamaria alijiwekea maisha marefu kwa sababu alimwokoa mtu ambaye alikuwa anakufa.
He considered a needy person.
Alimtizama tu mtu ambaye alikuwa anahitaji,
The Bible says, and he shall be blessed upon the earth.
naye atafanikiwa katika nchi.
If you consider the poor in time of need, you will be blessed upon the earth.
Ukiwachagua wanyonge wakati wa shida, nawe utaangaliwa, utapewa maisha marefu.
And God will not deliver you into the will of your enemies.
Na Mungu atakukomboa kutokana na mapenzi ya adui zako.
And the will of your enemy is that you die.
Na mapenzi ya adui zako ni ukafe.
The will of your enemy is that you don't raise up tomorrow.
Na mapenzi ya adui zako ni usiamke kesho.
The will of your enemy is that your children shouldn't go to school.
Mapenzi ya adui zako ni hata watoto wako wasisome.
The will of your enemy is that you remain poor.
Mapenzi ya adui zako ni ubaki tu maskini.
So if you consider the poor in time of need, the Bible says, God will not deliver you into the will of your enemies.
Kwa hivyo wakati unapowashughulikia walio wanyonge na walio maskini, Mungu hatakuacha kwa mikono ya adui zako.
The Lord will strengthen you upon your bed of languishing.
Mungu atakutia nguvu katika magonjwa kitandani.
The Lord, hallelujah, you will make all his bed in his sickness. This is what the Bible says. The Lord will make all your bed in your sickness. You cannot help the sick and die of sickness.
Huwezi ashughulikia mgonjwa na ufe kwa magonjwa.
The Lord cannot allow.
Bwana haezi akakubali.
When you will need help, God will send men and women to help you.
Wakati utakuwa unahitaji, Mungu atatuma watu wakakuhudumie.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord will reward those who chose to stand with you in your time of need.
Mungu atawalipa wale ambao walichagua kusimama nawe wakati ulikuwa unahitaji.
So every need you see in a person, it is an opportunity to scoop blessings.
Kwa hivyo kila hitaji unapoliona kwa mtu ni nafasi yako ya kupokea, ya kujinyakulia baraka.
But that is very spiritual. Let me tell you, it is not just little. Hallelujah.
Lakini hiyo tu iko katika hali ya kiroho.
It is deep. When you see a needy person, you see an opportunity. Many, when they see the poor, they curse them.
Wengi wakiona maskini huwa wanawalaani, wanawadharau.
They mock them. Some will even spit on them.
Wengine watawatemea mate,
They will abuse them and think that it is because they are not smart, that is why they are languishing in poverty.
watawatusi na kufikiria kwa sababu hawako kama wao, ndio maana wanaangamia kwa umaskini.
But let me tell you, whenever you see a poor man,
Lakini wacha nikwambie, wakati unapokutana na mtu maskini,
whenever you see a needy person,
wakati unapopatana na aliye na hitaji,
I pray that you open your spiritual eyes today
naomba ukafungua macho yako ya kiroho siku ya leo
and begin to see an opportunity of your deliverance by God through them.
na ukaanza kuona nafasi ya ukombozi wako kutoka kwa Mungu kupitia kwao.
Because that is what the Bible says.
Kwa sababu hivyo ndivyo Biblia inavyosema.
If you consider the poor in time of need,
Ukimkumbuka mnyonge wakati wa hitaji,
the Lord will not deliver you
Bwana hata kukomboa
in the will of your enemies.
katika mikono ya adui zako.
Verse 4, the Bible says, I said, Lord, be merciful unto me, heal my soul, for I have sinned against you.
Nami nalisema, Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi.
But how do you desire mercy when you yourself don't show mercy?
Ni aje unahitaji kuonewa neema kama wewe hauonei wengine neema?
Do you know why sometimes you fail to receive mercy?
Unajua ni kwa nini wakati mwingine haupokei rehema?
Because you skipped an opportunity of showing mercy.
Kwa sababu uliruka nafasi ya kuonyesha wengine neema.
If you want to be shown mercy by God,
Kama unataka ukaonewe neema,
show mercy yourself to those that are around you.
pia nawe onyesha wengine.
Show compassion to those that deserve it or to whom it is due.
Hurumia wengine kwa wale ambao wako na hitaji,
And it is within your power.
na iko katika nguvu zako.
It doesn't matter the age difference.
Haijalishi utofauti wa miaka,
It doesn't matter the level of wealth difference.
haijalishi utofauti katika utajiri,
It doesn't matter the religious difference.
haijalishi hata utofauti wa kidini.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
It is an opportunity for you.
Ni nafasi kwako.
How you treat it depends solely on you.
Vile unavyoichukulia inaonyesha tu.
Like when you left home, what kind of kindness have you shown?
Wakati ulipotoka nyumbani, ni ukarimu gani ambao umeonyesha?
There are people when walking, anaona mtu amuoni, anatengeneza shoulder yake vizuri. Ndio mgonge umrushe huko. Showing your might.
Kuonyesha nguvu zako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It is easy to do evil than to do good.
Ni rahisi kutenda yaliyo maovu kuliko kutenda mema,
But we are called to do good.
lakini tumeitwa ili tukatende yaliyo mema.
We are called to show mercy.
Tumeitwa ili tukaonyeshe rehema.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Matthew 5:42.
Mathayo 5:42.
Give to him who asks, from him who would borrow of you turn not you away.
Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo.
Hallelujah.
Haleluya.
What does that teach?
Hiyo inatufundisha nini?
First,
Jambo la kwanza,
you should know your position. I have told you this before.
lazima ujue nafasi yako.
Your position is above only and not beneath.
Nafasi yako iko juu mbali sio chini.
Your position is to lend and not to borrow.
Nafasi yako ni ya kukopesha mbali sio kukopa.
Your position is to bless
Nafasi yako ni ya kubariki mbali sio kulaani.
and not to curse. Your position is that nations, many nations, be blessed through you.
Nafasi yako ni mataifa mengi yakabarikiwa kupitia kwako.
Nations are these people you see.
Taifa ni hawa watu unaowaona.
Every single person is a nation.
Kila mtu ni taifa.
Abraham was a nation.
Ibrahimu alikuwa taifa.
Isaac was a nation.
Isaka alikuwa taifa.
Jacob was a nation.
Yakobo alikuwa taifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Then he produced many nations.
Na akazaa mataifa mengi.
Is the name of God.
Bwana asifiwe.
Every son is a nation.
Kila mtoto ni taifa.
And we have been called to multiply.
Na tumeitwa hili tukaongezeke.
We have been called to increase.
Tumeitwa ili tukaongezeke.
How many people have been blessed through you so far?
Ni watu wangapi wamebarikiwa kupitia kwako?
How many?
Wangapi?
I mean to say that more must be blessed through you.
Nataka kusema wengi lazima wakabarikiwe kupitia kwako.
Your story of blessing people should not be with limits.
Historia yako ya kubariki watu haipasi kuwa na kipimo.
It should be limitless.
Haipasi kuwa na kipimo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So from today,
Kuanzia siku ya leo,
when you see a needy person,
wakati unapoona mtu akiwa anahitaji,
Don't curse them.
Usiwalaani, usiwatusi, usiwatemee mate, usiwadharau.
Don't abuse them. Don't spit on them. Don't mock them. Nobody wants to be poor.
Hakuna anayetaka kuwa maskini.
Nobody was born to be poor.
Hakuna aliyezaliwa akawe maskini.
No single parent would want to give birth to a child only to be poor, to be borrowing throughout. No one.
Hakuna mzazi ambaye anataka akazae mtoto na akawe maskini ahombe kila wakati.
In other words, the best you wish for your children, do to other people's children.
Kwa njia nyingine, yale maombi unaombea watoto wako wafanyie watoto wa wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, us, we seek big favors.
Unajua sisi tunakuanga na neema kubwa.
We seek big mercy.
Tunakuwa na neema kubwa.
We seek, yani tunatafuta, tunatamani.
Tunatamani neema kubwa.
And let me tell you how to earn them is simple.
Na wacha nikwambie jinsi ya kuzipata ni rahisi.
By showing mercy to these little ones you see around.
Kwa kuonyesha neema kwa hawa tu wachache unaowaona.
By showing compassion to these poor people and needy people and weak people you see around.
Kwa kuonyesha neema kwa wale ambao ni unawaona tu kuwa wanyonge na maskini.
It is only in Kenya the laws are different.
Ni kwa Kenya tu sheria ziko tofauti.
Sometimes we are restricted by the law.
Wakati mwingine tunakazwa na sheria.
Because if you find a person has been knocked down by an hit and run car and you carry them to the hospital, you become the victim.
Kwa sababu ukipata mtu amegongwa na gari na ikatoroka, ukimpeleka hospitali unakuwa wewe ndio umemgonga.
It was not so those times.
Haikuwa hivyo huo wakati.
But this Samaritan man was ready to pay more cost.
Lakini huyu Msamaria alikuwa tayari kulipa pesa zaidi.
He was ready to bear the cost.
Alikuwa tayari kubeba huo msalaba.
And that is the lesson in this subject.
Na hayo ndiyo mafunzo katika hili somo.
We need to be ready to bear the cost.
Tunapaswa kuwa tayari kubeba.
Somebody told a story
Mtu alituambia historia
of how they took someone they found knocked down to the hospital.
kwa jinsi ambavyo walivyomuokoa mtu alikuwa amegongwa kumpeleka hospitali.
And before they could get to the hospital, the person passed out.
Na kabla wafike hospitali mtu akafa.
In not dying. Passing out is like fainting.
Akazirai.
The person went to a coma for many years.
Akazirai miaka mingi.
So the Good Samaritan was jailed
Kwa hivyo huyo Msamaria mwema akafungwa.
because the man he saved could not speak to come and testify.
Kwa sababu yule mtu ambaye alikuwa anaokoa hangeongea hili aje ashuhudie.
So after many years of being in a coma, the victim finally woke up.
Kwa wakati mwingi wa kukaa katika hiyo hali ya kuzirai, siku moja akaamka.
And when he woke up, he was asked, "Can you recognize the man who saved you?"
Na akaulizwa, unaweza mtambua yule mtu ambaye alikuokoa?
And he said, yes.
Na akasema ndiyo.
So the imprisoned man was called from prison
Kwa hivyo huyo mtu aliyekuwa prison akaitwa
and was given a special hearing in a court of law.
na akapewa kusikizwa katika koti.
So while he was in the dock,
Wakati alipokuwa pale kizimbani, haleluya,
hallelujah, the man who was injured was asked, "Can you recognize the person who saved you?"
yule mtu ambaye alikuwa ameumia akaulizwa, unaweza mtambua aliyekuokoa?
And he said, yes, he is the one.
Akasema ndiyo, ndiye huyo hapo,
But he is not the one who knocked me.
lakini sio yeye aliyenigonga.
So sometimes we must be ready to bear the cost.
Kwa hivyo wakati mwingine lazima tuwe tayari kubeba huo msalaba.
We must be ready to bear the burden. Sometimes it's heavy.
Saa zingine huo mzigo ni mzito.
Doing good comes with a cost.
Kufanya mema kunakuja na mzigo na gharama.
We have seen this Samaritan binding the wounded man
Tumemwona huyu Msamaria akimfunga hizo vidonda,
using his own whore,
akitumia tu mafuta yake,
mafuta yake, using his own wine, carrying him on his own beast,
akitumia divai yake, akimbeba kwa mnyama wake,
paying his money in an hotel,
akimlipia pesa katika hoteli,
and committing to pay more.
na akasema atalipa hata zaidi.
So it is not cheap to do good.
Kwa hivyo sio rahisi kutenda mema.
Don't say, I will do the cheapest. No.
Usiseme nitatenda ile ambayo ni rahisi.
If you desire your name to appear someday,
Ukihitaji jina lako litokee siku moja,
you must be ready to pay the cost.
lazima uwe tayari kulipa gharama.
You must be ready to bear the burden.
Lazima uwe tayari kubeba mzigo.
And I just told you why you are in a position to do good.
Na nilikwambia ni kwa nini uko na nafasi ya kutenda mema.
Because you have been given the position of a man who is blessed above all.
Kwa sababu umepewa nafasi ya mtu ambaye amebarikiwa zaidi ya wote.
Those that are above,
Wale ambao wako juu,
their biggest duty is to raise those that are beneath them.
kazi yao kubwa ni kuwainua wale ambao wako chini.
Never get tired to raise people to higher levels when you are in a position to do so.
Usichoke kuwainua watu, kuwaweka juu ukiwa na nafasi ya kufanya hivyo.
I teach you even in places where you work.
Na kufunza hata pahali unapofanya kazi.
If you are in a position to help people to be employed,
Ukiwa na nafasi ya kufanya watu waajiriwe,
don't be a stingy person.
usikuwe tu mkono birika.
Don't be a jealous person.
Usikuwe tu mtu wa wivu.
Don't be selfish.
Usikuwe mtu mchoyo.
Help others to be employed
Saidia wengine wakaajiriwe,
because you are in that particular position.
kwa sababu huko katika hiyo nafasi.
And when you help them and they misbehave,
Na ukiwasaidia na wafaa wakuwe na tabia mbaya, usilalamike.
don't complain. Thank God you did what was required of you.
Shukuru Mungu. Ulifanya kile ambacho kilihitajika kwako.
Many times we help people,
Wakati mwingine tunasaidia watu,
but when they get raised up,
na wakati wanapoinuliwa juu wanakuwa tu na tabia mbovu.
they misbehave. It is okay.
Ni sawa tu.
Hallelujah.
Haleluya.
It is okay to help people and they misbehave.
Ni sawa tu kusaidia watu na wakuwe tu na tabia mbaya.
You did your part.
Ulifanya kazi yako.
Forget about them.
Sahau.
Forget about how they treat you later.
Sahau vile watakavyo kubeba huko baadaye.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
You did it for God.
Uliifanyia Mungu.
I want to take you back to Psalm 41.
Nataka kukurudisha Zaburi 41.
The Bible says, blessed is he who considers the poor in time of need.
Biblia inasema amebarikiwa yule ambaye anayemchagua maskini wakati wa taabu.
What happens after you consider them?
Ni nini inafanyika wakati unapowachagua?
The matter leaves from the hands of the poor to the hands of God. Calvin, can you read for us? Finish the verse for us.
Psalms 41. Blessed are those who have regard for the weak. The Lord delivers them in times of trouble.
See, it is, sit down. It is not the weak who will reciprocate. It is the Lord.
Sio mnyonge ambaye hatarudisha, ni Mungu ndiye atakaye kulipa.
Because God is the father to the fatherless.
Kwa sababu Mungu ndiye baba wa wale ambao hawana baba.
He is the husband to the widows.
Ndiye mume wa wajane.
He is the father to the poor.
Yeye ndiye baba wa wale ambao wa maskini.
When you consider the poor or the weak,
Wakati unapomchagua maskini ama mnyonge,
you are considering the Lord.
wewe unamchagua tu Mungu.
The Lord will bless you.
Bwana atakubariki.
The Lord will honor you.
Bwana atakuheshimisha.
The Lord will not deliver you in the will of your enemies.
Bwana atakukomboa kutoka kwa mikono ya adui zako.
Because your enemies every day they raise up.
Kwa sababu kila siku adui wanasimama.
They ask themselves, why? Why did he not die?
Wanajiuliza ni kwa nini hajafa?
Why did he have to rise up today?
Kwa nini ameamka tena?
Even around this village, let me tell you.
Hata katika hiki kijiji
Maybe there is someone somewhere
labda kuna mtu pahali
who feels so bad when they see us coming to worship God.
ambaye anasikia vibaya akituona tunakuja kanisani.
But woe unto them.
Lakini ole wao,
We are coming to serve God.
tuko hapa kutumikia Mungu
And we will not cease to do so.
na hatutaacha kutumika.
We will not relent. We will not turn back.
Hatutabadilika.
We will not surrender.
Hatutaacha kumtumikia.
Hallelujah.
Haleluya.
We will not retreat.
Hatutarudi nyuma.
We will continue serving God.
Tutaendelea kumtumikia, kuendelea kutenda mema.
Continue doing good. No matter how people treat you later.
Haijalishi watu watakufanya nini baadaye.
Focus on the Lord who says, and the Lord will do what?
Deliver me from the
The Lord will deliver you from the day of trouble.
Bwana atakukomboa wakati wako wa taabu.
Because you delivered somebody in the day of trouble, the Lord will deliver you too.
Kwa sababu ulimkomboa mtu wakati wa taabu, na Bwana naye atakukomboa.
Because you did not give anyone to the will of their enemies, the Lord will not give you to the will of your enemies.
Kwa sababu haukupeana yeyote kwa mikono ya adui zake na zao, naye Mungu hatakupeana kwa mikono ya adui zako.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
We cannot behave the same way as our enemies.
Hatuwezi kuwa na tabia moja na adui zetu.
We cannot behave the same way as the enemies of the people that God has given our way to help them.
Hatuwezi kuwa na tabia moja na adui wa watu ambao Mungu amepeana kwa mikono yetu tukawakomboe.
Hallelujah. We cannot behave the same way as those who withhold good to those who it is due when it is in the power of their hands to do so.
Haleluya. Hatuwezi kuwa na tabia ya wale watu ambao wanashika yaliyo mema wakati wengine wako na hitaji badala ya kuwasaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
We must learn.
Lazima tujifunze.
And the lesson is home. The message is home.
Na injili tuko nayo.
May you carry the message.
Beba hiyo injili.
43, the Bible says, you have heard that it has been said, you shall love your neighbor and hate your enemy. But I say unto you, love your enemies, bless them who curse you, do good to them who hate you, and pray for them which despitefully use you and persecute you.
Mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni na nao waudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Even those who persecute you, even those who don't recognize you when you have helped them.
Hata wale ambao wanaokushutumu, hata wale ambao hawakutambui wakati umewasaidia,
Don't hate nobody. You did so because you are a servant of God.
usiwadharau.
Hallelujah.
Ulifanya hivyo sababu wewe ni mtumishi wa Mungu.
You did so because you are a servant of God.
Ulifanya hivyo sababu wewe ni mtumishi wa Mungu.
And the Bible says whatever you do,
Na Biblia inasema kile ambacho unachofanya,
whether to men or to whoever,
hata kama ni kwa nani,
do it as if you are doing it to God.
ifanye ni kama unamtendea Mungu.
That is the scripture.
Haya ndiyo maandiko.
Don't help as though you are helping people.
Usisaidie ni kama unasaidia mwanadamu.
Let your help to people be help to God.
Wacha msaada wako kwa wanadamu kawe msaada kwa Mungu.
And by so doing, you will never be offended that you helped somebody.
Na kwa kufanya hilo hautakuja kusikia kukasirika kwa sababu ulisaidia mtu.
You helped them because God put you in a position to help them.
Uliwasaidia kwa sababu Mungu alikuweka katika nafasi ya kuwasaidia.
If somebody else was in that position, probably they could have done so.
Labda mtu mwingine angekuwa kwa hiyo nafasi angefanya hivyo.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
If you help somebody and they abuse you tomorrow,
Ukisaidia mtu na akutusi kesho,
don't curse them and tell them, I wish.
usiwalaani na useme ninajutia.
Don't tell them, I wish I didn't help you. No, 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 no.
Usiwaambie ninajutia singewasaidia.
You already earned part B of Psalm 41:1. You already earned verse 2. You already earned verse 3. Cursing them is reversing the gains.
Wewe ushapokea baraka za Zaburi 41:1, 2, 3. Kuwalaani ni kurudisha hizo baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't reverse a blessing which you have already earned.
Usiharibu baraka ambazo ushazipokea,
Because God is not a liar.
kwa sababu Mungu huwa hadanganyi.
God is not a wicked person.
Mungu sio mtu muovu.
God is not unjust.
Mungu tu sio mtu ambaye sio wa haki.
He will reward you.
Atakulipa.
Tell your neighbor, God will reward you.
Ambia jirani yako Mungu atakulipa.
God will reward you.
Mungu atakulipa.
I pray that we begin to have a discerning spirit
Naomba tukawe na roho ya kutambua,
so that we can discern one another's needs.
ndio tukaweza kutambua mahitaji ya wengine.
If you discern that I have a need,
Ukitambua mimi niko na hitaji,
see how you can help me come out of that trouble.
ona tu ni jinsi gani unaweza nisaidia nitoke hapo.
And by so doing, you are creating an avenue that God will use to deliver you out of trouble in such a time.
Na Kwa kutenda hilo unatengeneza njia ambayo Mungu atakusaidia kutoka kwa shida wakati utakuwa kwa shida.
Hallelujah.
Haleluya.
So that is the lesson God wants to teach us today.
Kwa hivyo hilo ndilo somo ambalo Mungu alitaka atufunze siku ya leo.
Your neighbor is the person who shows you mercy.
Jirani yako ni yule mtu ambaye anakuhurumia.
Your neighbor is the one who shows you compassion.
Jirani yako ni yule ambaye anakuonea huruma.
Now, can we be also the good neighbors?
Nasi tukawe jirani walio wema.
Can we be the good neighbors by helping anyone who is near us,
Tunaweza kuwa jirani wema kwa kusaidia yeyote aliye karibu nasi
as long as they are in need,
wakati tu wako katika hitaji
and it is within our power to do so, and we have the ability to do so?
na iko katika nguvu zetu za kufanya na tuko na akili ya kuzifanya.
Let me tell you, don't strain much.
Using'ang'ane zaidi.
Use the level that God has given you.
Tumia tu kitengo ambacho Mungu amekupatia
Then God will fill up the rest.
na Mungu atajaza hizo zingine.
If you be faithful with the little,
Ukikuwa mwaminifu na hicho kidogo,
God will trust you with more.
Mungu atakuaminia na makubwa.
That is why you see charitable organizations growing day by day,
Ndio unaona watu wa misaada wakikua kila wakati,
because they are showing and doing charitable works to the needy and the less privileged.
kwa sababu wanafanya hizo kazi za kusaidia walio na mahitaji kila wakati.
God is opening doors
Mungu anafungua tu milango
to charitable people, to other charitable organizations,
kwa watu wa hiyo, kwa misaada, vitengo vingine vya misaada
to fund them,
za kuwaletea pesa, za kuwafadhili
to fund them, to continue doing the good work.
ili wakaendelea kufanya kazi zilizo nzuri.
I pray even in our church, let us think how we can help the community around us
Naomba hata kwa kanisa letu, wacha tukafikiria ni jinsi gani tunaweza saidia
in our own small little way.
kwa njia tu yetu kidogo.
Let us think how we can help others.
Wacha tufikirie ni njia gani tunaweza saidia wengine.
Let us think how we can connect others.
Tufikirie ni njia gani tunaweza unganisha wengine.
You know, sometimes it also hurts.
Unajua wakati mwingine inaumiza.
There is a day I got an opportunity to link up some people somewhere.
Kuna wakati alipata nafasi ya kuunganisha watu pahali,
And when I was thinking of so and so and so and so,
na wakati alikuwa anafikiria huyu na huyu na huyu,
they stopped coming to church.
wakaacha kuja kanisani.
And I was thinking, how can I connect these people to get help?
Na alikuwa anafikiria ni njia gani ya kuwaunganisha ili wapate msaada.
Now I cannot link them up because I don't have them here.
Haezi waunganisha sababu hawako hapa.
So let us pray that people will have spiritual sight
Wacha tukaombe ili watu wakawe na macho ya kiroho
and spiritual discernment,
na kutambua kwa kiroho,
that they can discern when help is about to come,
ndio wakaweze kutambua wakati msaada uko karibu, ndio wakaweze kutulia
so that they calm down and be patient.
na wakuwe wavumilivu.
Some people have also missed opportunities to be helped
Watu wengine wamekosa nafasi za kusaidiwa
because of impatience,
kwa sababu ya kukosa uvumilivu,
because of anxiety,
kwa sababu tu ya hiyo,
because of too much worry.
kwa sababu ya kufadhaika sana.
Hallelujah.
Haleluya.
When you get to a church, relax.
Ukiingia kwa kanisa tulia.
When you get to a church, be patient.
Ukiingia kwa kanisa kuwa mvumilivu.
Help is coming.
Msaada wako waja.
Tell your neighbor, help is coming.
Ambia jirani yako msaada wako waja.
I see help coming.
Naona msaada wako ukija.
Don't be in a hurry to leave.
Usikuwe tu katika mbio za kuondoka.
Don't be in a hurry to run away.
Usikuwe katika mbio za kukimbia.
Even when I rebuke you, don't run away because the pastor rebuked you.
Hata wakati unapokemewa, usitoroke sababu mchungaji alikukemea.
Don't run away because your fellow brother rebuked you.
Usitoroke kwa sababu ndugu yako alikukemea.
The word that I preach
Lile neno ambalo hanalihubiri
is very rich for rebuking.
liko na uwezo wa kukukemea.
So I cannot preach without rebuking.
Kwa hivyo hawezi hubiri kama hajakemea.
Teaching without rebuking is not complete.
Kufunza bila kukemea haijatimia.
Glory be to God.
Bwana asifiwe.
And that's it. So I pray
Kwa hivyo ninaomba
that our story
ya kwamba historia yetu itakuwa imeandikwa
will be written and used as examples for teaching,
na ikatumika kama mifano kwa kufundisha,
like the story of the Samaritan.
kama historia ya Msamaria mwema.
May God help us.
Bwana atusaidie.
In Jesus' name, amen.
Kwa jina la Yesu. Amen.